DW Habari za Afrika.
Dakar. Mwanasiasa wa mrengo wa kushoto Bassirou Diomaye Faye ameapishwa hii leo kuwa rais wa tano wa Senegal na kuahidi mabadiliko ya kimfumo kuleta uhuru na utulivu baada ya miaka kadhaa ya machafuko. Sherehe za kuapishwa kwake zimefanyika katika mji mpya wa Diamniadio karibu na mji mkuu Dakar. Faye mwenye umri wa miaka 44 ambaye anakuwa rais mwenye umri mdogo zaidi kuwahi kuliongoza taifa hilo amekula kiapo mbele ya maafisa wa Senegal pamoja na wakuu wa nchi kadhaa za Kiafrika. Katika hotuba yake baada ya kutangazwa mshindi, Faye ambaye ni mshirika mkuu wa kiongozi maarufu wa upinzani Ousmane Sonko alisema vipaumbele vyake ni maridhiano ya kitaifa, kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha na kupambana na ufisadi. Lakini changamoto kubwa inayomkabili itakuwa ni kukabiliana na viwango vya juu vya ukosefu wa ajira, hasa kwa vijana ambao ni karibu asilimia 75 katika nchi yenye watu milioni 18. Nairobi. Shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch limesema hii leo kuwa kuna haja ya kuwasaka wahusika wakuu waliosalia wa mauaji ya halaiki ya mwaka 1994 nchini Rwanda, siku tano kabla ya maadhimisho ya miaka 30 tangu kufanyike ukatili huo. Human Rights Watch imesema katika taarifa yake kwamba idadi kubwa ya watu waliohusika na mauaji hayo ya kimbari, ikiwa ni pamoja na maafisa wa zamani wa ngazi za juu wa serikali na watu wengine muhimu, tayari wamefikishwa mahakamani, lakini ikasisitiza umuhimu wa kuendelea na azma ya kutenda haki. Shirika hilo limeongeza kuwa katika miaka ya hivi karibuni wahusika kadhaa wa mauaji hayo wamekufa, huku mmoja akitangazwa kuwa dhaifu kiafya na hafai kujibu mashtaka yanayomkabili. Kulingana na Umoja wa Mataifa, mauaji ya siku 100 ya kimbari nchini Rwanda mnamo mwaka 1994 yalisababisha vifo vya karibu watu 800,000, wengi wao wakiwa ni Watutsi. Bamako. Muungano wa zaidi ya vyama 80 vya siasa na makundi ya kiraia nchini Mali wameungana na kutoa tamko la pamoja la kutaka uchaguzi wa rais ufanyike haraka iwezekanavyo ili kusitisha utawala wa mpito unaoongozwa na jeshi tangu mapinduzi ya mwaka 2020 na 2021. Muungano huo umesema ikiwa tarehe mpya ya uchaguzi haitotangazwa, watatumia njia zote za kisheria kulikamilisha hilo. Mwezi Juni mwaka 2022, serikali ya kijeshi inayoongozwa na Kanali Assimi Goita iliahidi kurejesha mamlaka kwa raia mnamo Machi 26 mwaka huu baada ya kufanyika uchaguzi wa rais mwezi Februari. Hata hivyo, uchaguzi huo uliahirishwa na hadi sasa utawala wa kijeshi haujaelezea nia yake kuhusu mustakabali wa taifa hilo linalokabiliwa na uasi wa makundi ya kigaidi. Tunis. Raia wa Tunisia wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa sukari wakati zikiwa zimesalia karibu siku 8 kufanyika kwa sikukuu ya Eid al-Fitri inayokamilisha mwezi mzima wa funga ya Ramadhani. Kwa sasa raia mmoja wa Tunisia hutakiwa kununua kilo 1 hadi 2 tu ya sukari kwa wiki. Nchini Tunisia, sukari hufadhiliwa na serikali kama ilivyo kwa bidhaa zingine muhimu za vyakula. Lakini tangu mwishoni mwa mwaka 2022, nchi hiyo ya Afrika Kaskazini imekuwa ikikabiliwa na uhaba wa fedha katika hazina ya umma na hivyo kusababisha uhaba wa bidhaa nyingine muhimu kama vile sukari na unga wa ngano. Katika miaka michache iliyopita, raia wapatao milioni 12 wa Tunisia wamekabiliwa na matatizo ya manunuzi kutokana na mfumuko wa bei, mdororo wa kiuchumi na kuongezeka kwa ukosefu wa ajira. Inakadiriwa kuwa theluthi moja ya raia wa Tunisia wanaishi kwenye viwango vya umasikini. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za Afrika kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn.